Ugonjwa na kifo. Ndugai alifariki dunia Agosti 6, 2025 saa 9 alasiri jijini Dodoma baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kwa mujibu wa taarifa za kitabibu, marehemu alifariki dunia kutokana na shinikizo la damu kushuka sana, hali iliyosababishwa na maambukizi makali kwenye mfumo wa hewa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Ndugai. Tunamwombea pumziko la amani. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Amina.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na waheshimiwa viongozi wote, mara baada ya kupata wasifu wa mpendwa wetu hayati Job Yustino Ndugai, ninaomba sasa nialike ratiba inayofuata ambayo ni ya kupata salamu za shukrani kutoka kwa familia, na anayekuja kutoa salamu hizo kwa niaba ya familia ni miongoni mwa watoto wake, ni Yustino Job Ndugai. Karibu sana Yustino.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa viongozi wote wa chama na serikali mliopo, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya usalama, ndugu marafiki, majirani na waombolezaji wote mliopo. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa kuendelea kutubariki na kututia nguvu katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo ya msiba wa baba yetu marehemu Job Ndugai. Shukrani za dhati zimwendee Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya awamu ya sita anayoiongoza kwa kupambania maisha ya baba yetu mpendwa, lakini hata baada ya kifo chake kuendelea kuwa karibu nasi kwa usimamizi, uratibu na kuhudumia shughuli zote za maandalizi ya mazishi, na kubwa zaidi ushiriki wenu katika maombolezo na hata sasa tunapoenda kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele. Shukrani ziwaendee madaktari na wauguzi wote wa hospitali ya Mzena na Benjamin Mkapa kwa kupambania maisha ya baba yetu na maandalizi ya safari yake ya mwisho. Shukrani ziwafikie pia viongozi wa chama na serikali mkoa wa Dodoma na Singida kwa kusimama nasi katika kipindi hiki kigumu. Tunawashukuru sana ndugu, marafiki na majirani wote kwa kujitoa kwenu kutufariji na kututia nguvu ndugu zenu. Mungu awabariki sana sana sana. Safari hii ya mwisho ya mpendwa baba yetu haikuwa rahisi, lakini kwa utayari na ukaribu wenu tunaendelea kuimarika. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Asante Yustino Job Ndugai kwa salamu za familia. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itifaki inayofuata hivi sasa ni salamu za rambirambi kutoka kwa viongozi, na tunaomba kwa viongozi watakaopata nafasi ya kuzungumza wazungumze kwa kifupi sana. Tutaanza na Mheshimiwa Rosemary Sitaki Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wafiwa wote wakiongozwa na mjane dada yetu Fatma, viongozi wa dini wakiongozwa na Askofu Mkuu wa Anglican pamoja na waombolezaji wote, Naendelea kumshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu hata kufikia siku ya leo ambayo tumepata neema ya kumpumzisha ndugu yetu mpendwa wetu hayati Job Ndugai katika nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliongea toka jana. Mimi nachoomba nitoe tu shukrani sana nyingi kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma na Kongwa kwa ushirikiano mkubwa ambao mmeutoa kuanzia siku ya msiba mpaka leo na kujitokeza kwa wingi kuonyesha upendo wetu kwa ndugu yetu ambaye tumeishi nao kwa muda mrefu na leo amepumzika. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuendelee kujitoa, kushirikiana, kushikamana katika mambo mbalimbali ya shida na raha ili tuweze kuenzi mambo mazuri aliyofanya mpendwa wetu, lakini kuendeleza mkoa wetu wa Dodoma. Mungu awabariki sana, asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Rosemary Sitaki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa salamu hizo. Na sasa naomba kumwalika Judika Omari, katibu tawala mkoa wa Njombe. Yeye anakuja kutoa salamu kwa niaba ya makatibu tawala wa mikoa wote, tukitambua fika.
Natambua uwepo wa viongozi wetu wa dini.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, mama yetu Dr. Fatuma Mganga, mjane wa marehemu, pamoja na familia yote kwa ujumla, ndugu zangu waombolezaji wenzangu, kwa kweli siku kama ya leo si siku nyepesi, ni siku nzito na si siku ambayo ukipata nafasi ya kusimama hapa unaweza na la kuwa na la kusema. Chukua nafasi hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoa pole pia kwa familia, Wanakongwa na Watanzania wote kwa msiba mkubwa huu uliotupata. Tumefikisha mwisho wa safari ya ndugu yetu ambayo imehitimishwa hapa nyumbani kwake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa upo wewe, maneno unayo wewe, nichukue nafasi hii sasa kukukaribisha kwa niaba ya serikali ili uweze kutoa salamu za rambirambi kwa niaba yetu sote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Mhashamu Baba Askofu Dr. Mahimbo Mndolwa, Askofu Mkuu wa Kanisa la Anglikana Tanzania, na mababa askofu wote na viongozi wote wa dini mlioko hapa, mama yetu Dr. Fatuma Mganga, mke wa marehemu, watoto pamoja na familia, ndugu na jamaa na marafiki wote na waombolezaji wote mlioko hapa. Natambua leo tunaye Injinia Zena Said, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, wastaafu, lakini pia pamoja na wenza wa viongozi, waheshimiwa mawaziri na naibu waziri mlioko hapa, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, tunatambua uwepo wenu. Na leo hii tunaye Mheshimiwa Anne Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mabalozi kutoka nchi mbalimbali mlioko hapa, tunashukuru kwa ujio wenu. Comrade John Mongella, Naibu Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, chama tawala, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, kwa pamoja na Mheshimiwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida, makatibu tawala wa mikoa ambao pia mmekuja Kumpa pole mama mganga. General Mkunda, mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa wa ngazi ya taifa, lakini mkoa na wilaya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Kongwa, natambua uwepo wa waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Dodoma pamoja na waheshimiwa wabunge wote waliofanya kazi na marehemu, ndugu viongozi mbalimbali wa serikali, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe tena. Tumekusanyika hapa leo tukiwa na huzuni kubwa, tukiwa katika hatua ya mwisho ya safari ya mpendwa wetu, kiongozi mwenzetu na spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Job Ndugai. Kama ambavyo mnajua, tukio hili la leo tulitarajiwa tuwe na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuungana nasi waombolezaji katika safari hii ya mwisho, lakini kutokana na dharura na majukumu mengine ya kitaifa, Mheshimiwa Rais amenituma nije kumwakilisha. Pamoja na uwakilishi huo, nimekuja na salamu za pole